Part 1 E, part 1 E, fasiri ya lugha. Interpretation of tongues. Interpretation of tongues. Fika pale kwa haraka. Fika pale kwa haraka. Leo tutajibu swali ambalo tumekuwa nalo, tutajibu leo. Tongues, fasiri ya lugha part 1E. Na imani kwamba Baba anatutia nguvu, anatutia nuru, tunaangaziwa na maarifa yaliyo sahihi. Kwenye Biblia, wale wako na Biblia zenu, ona kuna ile Biblia ilikuwa inasema horse he ho, horse he ho. Alafu kuna zile zinasema horse he ho kama men, si ndio? Situku turudi hapa. Turudi hapa. Alafu is, hilo neno is zimeweka kama horse he ho, si ndio? Kuna hizo Biblia zikisema to one, kuna Biblia zina neno to one. Oh, wacha basi niseme 1 Corinthians chapter 12 verse 8. Maybe unashangaa. Enda kwenye 1 Corinthians chapter 1 verse chapter 1 Corinthians chapter 12 verse 8. Verse 8. Maana mtu mmoja, hilo neno mtu mmoja, to one. Kuna Biblia zenye za Kigiriki zinatafsiri ho, ni men, ni ho si ho, si ndio? Kuna zile zinasema ho si ho, hilo to one. So by information ni kwamba hilo neno ho si ho lenye limeandikwa hapo kwa to one, ho si ho, ambalo lina neno la Kigiriki pale ni men, si ndio? Men, ni hivyo. Hilo men halina maana ya watu, si kama umeangalia maana yake. Ukiangalia maana yake halina maana ya watu. Na the same
Si kama naweza sema hii.
Yeah.
Oh, nilijaribu kumfuatilia mwalimu mmoja mwenye ako na access ya hiyo hard copy yenyewe na maneno yenyewe, at least wale watu wenye wanahusiana hata na au watu wanahusika kutafsiri Kigiriki kuja Kizungu. So alielezea kusoma hiyo First Corinthians chapter 12 verse 8, kuna hiyo neno to one. So neno to one ni maneno mawili. So hiyo neno two ndio neno men, alafu hiyo neno one ndio neno hos hiho. So utagundua hiyo neno two ilikuwa yani sio mahali peke yake ilitumika, ndio kuna to one, alafu kuna mahali anasema to another, to another, to another. So hii to ya kwanza ni tofauti na zile to zingine.
Yes.
So hii to ya kwanza ni men, alafu ya inamaanisha surely, yani ni kama it's, yeah, yani ni kama mtu kusema kweli kweli, yani kwa kweli, yani kitu kama hicho.
Ambaye haimaanishi watu. Kuna surety, kitu kama hicho.
Alafu hii ingine ni de, of which haiongelei, ni tofauti na hiyo tu ya kwanza.
Yeah.
So hiyo tu ya kwanza ndio men, alafu hii one ndio hos ho.
Ambazo Biblia zetu hazina.
Yeah, so Biblia karibu zetu zote unapata kuna upungufu kwenye hilo eneo.
Yes.
Yeah, so
Na one ndio wanasema ni
yeah, kuna unaona hakuna yenye imetumia tu kama men.
Kuna ile imetenga tu peke yake, hakuna ile imetenga tu ikiwa peke yake.
So yeah.
Inaziweka pamoja to one, si ndio?
Yeah, alafu kuna ingine nilipata hiyo imeonyesha kwamba hiyo mahali pa men hakuna neno limetumika hapo. Yaani hiyo ni kama walijaribu angalau kuonyesha. So wanakuonyesha kuna neno la Kigiriki hapo, lakini no, neno la Kigiriki lipo lakini la Kizungu hakuna. Yeah.
Yaani kuchimba ndio kusudi, si ndio? Kuchimba, eh?
hii yangu jua ina separate two na one.
Ni Biblia gani?
So
Hiyo hata kama ina separate hiyo 2 in 1, 2 to 1, hiyo
one ndio wanaita men hapa, two ndio wanasema OCO. So hiyo inafaa ikuwe. Hiyo ndio wamefanya.
Hebu leta nione.
So I think hiyo.
Hizi mbili to 1 Ni hos ho. Hii unaona hii ya mwisho iko hivi. Unaona hii ya mwisho ni ya is.
Hizi na
Men.
Mm.
Buto.
Si ya
Unaona? Songa hapa, mic inaleta kelele. Wenye wako na Biblia ya Sword Bible. Ona Duan ameshikanisha maneno mawili. Unaona hii ni ya hii is. Nitakuonyesha kwa sababu gani. Hii is ndio men, is truly, certainly, surely, indeed. Alafu is given, neno given ndio hili didomi, to give, to give something to. Sasa hii ya mwisho hii iko wapi tena? Hii ya mwisho ameiweka kwa hii. Hii ya mwisho ameiweka kama is.
Amen.
Eh?
Ndio anaita amen sasa.
Ndio anaita men truly. Maana
Truly, surely, sincerely.
Ya kitu kama hicho. Na kuna zingine is zimeweka neno hosio, si ndio? Tuliona hivyo. Kuna Biblia zingine ba is zimetumia hos yo, si ndio? Hivyo ndio iko. So hosio hapo ameshikanisha to one, haya maneno mawili, lakini is ndio ameiweka hiyo truly, sijui what what what. Anyway, tulikuwa tumefika kulingana na mtiririko wetu, maana kuna wasomaji ameleta, anasema kuna ile Biblia ime separate two alafu one, ambazo Biblia zetu hatuoni hilo kulingana na vile umetuelezea, na truly kwenye study yetu hatujaona hilo tu. So tumeenda na to one, tulienda na neno hos ho. To one tulienda na neno hos ho. Na tukasema hivi wakati wote neno hos ho tulisema linaweza likatumika kama article that, who, which, what, si ndio? Yeah. So tulipokuja kwa, nafikiria kuna wale hawakuweko, lakini iko kwa YouTube. Tukakuja kwa John chapter 1 verse 12. Hapo ndio sorry. Hapo ndio tulipata neno which, si ndio? John chapter 1 verse 12 iko wapi? John chapter 1 verse 12. King James anaanza na Kiswahili anasemaje? Bali wote, si ndio? Anasema bali wote, sorry. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. King James inaanza na But.
But as many as
Kuna neno tuliona ilikuwa kwa 13.
verse 13,
Verse 13, soma verse 13.
which were
Which, yeah, kwa Kiswahili ni bali, waliosaliwa, si ndio? Ona, kuna kitu tunaenda kuona mbele kidogo. Kiswahili nasema, nataka wote tukue hapa. Tukue hapa. Ila tuchukue zikiwa 30 30, zisipita hapo. Tukue hapa wote. Maana leo ndio tunajibu hilo swali. Neno hos ho tuliona ni articles tumestaja, which, that,
what
what. So tukija John chapter 1 verse 14, ameanza kwa King James anaanza na
verse 13,
verse 13, sorry, verse 13 anaanza na which.
which,
Na neno hos ho si kwenye article tuseme naweza tuwe kama article which,
that, what, that,
what, that, si ndio? Who, yes, who. So hapa neno ni which. Which what, si ndio? Hilo neno which ni hos ho.
Maanake ametumia article which, si ndio? Tutaona, mtajua hiyo article yenye ilitumika. Ujue ni wafasiri aliitumia kimakosa. Tutaona mbele kidogo. So tukasema hivi, neno hos hiho linahitajika kutafsiriwa. Yaani ukitaka kutafsiri penye neno hos hiho linapotumika, muktadha ndio utaamua. Maana that articles, zile articles ndio anaweza kuwa ametumia which ambapo alikuwa atumie who na yeye akatumia which. Si kama tunapata. Sasa muktadha utakuelezea, je, hakika yani hiyo article maana muktadha unaweza kuwa unaongelea mtu au unaongelea kitu. Tuko pamoja? Yes, inaweza kuwa inaongelea hiyo neno which, that, who. Zinaweza ongelea mtu au siongelee kitu. So muktadha ndio naamua. Yeah, sasa for example John chapter 1 from verse 1 mpaka verse 14 tuliona anazungumzia nuru, nuru, mtu neno, nuru, neno, kuna neno kufanyika mwili. So nikawauliza swali hapa, tukiangalia ni kitu ama ni mtu? Ni mtu. Mtu huyo ni nani? Kristo Yesu. Haleluya. So unaona hos hiho pale imetumika kuongelea mtu, sio kitu ama sio vitu, bali mtu. So tulikuwa tumefika, tulikuwa mahali tulisema John chapter 1 from verse 1 anamuongelea Yesu. So hawezi akafika kutoka, hawezi akatoka John chapter 1 from verse 1 afike verse 13 aongelee kitu wakati alikuwa anaongelea mtu. So muktadha ni mtiririko ule. Ndio ukisoma John chapter 1 yote anaongelea mtu, mtu. Na huyu mtu anaongelewa kama neno, anaongelewa kama nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namba 12. Nisomee namba 12. Bali wote, John chapter 1 verse 12. Soma.
Nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio nini? Jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake. So wote waliompokea. Sasa swali linabaki, je, jina la Yesu lilikuwa limekuwa halisi? Bado, si ndio? Jina la Yesu lilikuwa litakuwa halisi la kuokoa watu katika kufa na kufufuka kwake na kutukuzwa kwake. Haleluya. Lakini hapa tunaambiwa watu waliamini, ndio waliaminio jina lake. Na kumbuka jina lake lilikuwa halijakuwa fulfilled. Haleluya. Sasa inafaa isomeke hivi. Sasa hapo wala unaweza andika kuanzia pale. Inafaa isomeke hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, aliyesaliwa si kwa damu. Hiyo nafikiri iko namba hebu umeandika kufika wapi kwanza? Andika hivi. Andika hivi. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Fika tu hapo kwanza. Umeandika kufikia hapo? Tusome verse 13 ya John chapter 1.
Mstari wa 13 unasema, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
So hapa anasema waliosaliwa. Waliosaliwa. Anawataja kama watu ama mtu. Si ndio? Hapa anataja kama watu. Na waliosaliwa. Kwa article ya Kiingereza ametumia which, si ndio? Yako imesha save. Sasa wewe umekimbia mbele, ungetulia tu. Lakini uko sawa.
Yeye ameshakimbia mbele. Sasa Biblia yake iko sawa. Si kama unaona tofauti ya Biblia yake iko huu ambayo iko right, tutaona mbele. Sasa huyu anasema waliosaliwa kama ni wengi, lakini waulize swali, muktadha hapa ni mtu mmoja ambaye alikuwa anazungumzia Kristo, si ndio? So baada Kristo yuko kwanza, alafu kuna watu wengine wanakuja kutokea baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuwa hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, aliyesaliwa si aliye, not walio. Si uliandika ukafika wapi? Nimesema andike hivi. Andika kwanza. Unajua ukiandika kwanza inakaa sawa. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Jina lake nani? Aliyesaliwa si kwa damu wala, anasema si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Hiyo unaweza kosa kuandika mpaka huko. Je, ukifika tu ukishaandika aliyesaliwa si kwa damu wala, hiyo weka tash tash, maana unaelewa utaandika hii maneno yote pale, si ndio? Itakuchukua muda, maana maneno haya yako kwa Biblia. Hiyo ukifika hapo sio utaelewa. Narudia. Starkness nasema hivi, aliyesaliwa hapa inasema hivi verse 13, waliosaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi. Hapa anazungumzia kama kuna watu wengi ambao hawakusaliwa kwa damu wala si kwa mapenzi ya watu, si ndio? Lakini kwenye muktadha si watu wengi, ni mtu mmoja. Hebu nikuulize wewe, si umesaliwa na baba na mama? Kweli si kweli? Yesu alisaliwa na baba na mama, si ndio? Tulisema neno sitaki kurudi nyuma sana. Tulisema neno alifanyika. Kiingereza ametumia neno gani? Nenda kwa Biblia yako niambie. Neno alifanyika kwa King James ni? King James was made. Was made neno gani? Ginomai tulisema maana yake ni kubadilisha hali kwa hiari. Ginomai ni kwa hiari yako, si msukumo wa mtu. So tukasema ni Mungu aliyebadili hali yake. Ni Mungu aliye change his state kwa hiari yake. So Mungu kukua kwenye tumbo, yani Mariamu kuchukua mimba ya Yesu, ni Mungu kubadili state mwenyewe. So mimba ya Mariamu haijahusiana na mwanaume. Tuko pamoja? So ni Yesu ambaye ni mimba ya miujiza, supernatural. Kitu ambacho mwanaume ndio nakumbuka nilisema kwamba wamama msikuja hapa, wewe ushiriki na mzee. Usikuja hapa kutuambia hapa kwamba unaanza kuomba ati kama mmekosana na mzee sasa unaomba kama Mariamu pate ya miujiza miujiza. Wewe uko na mzee. Yesu, hiyo ilikuwa ya Yesu peke yake. Hatujamuona mwingine. So mimba ya Mariamu ni kwa uwezo wa Roho. Haleluya. Haleluya. So sasa hapo ikisema hivi namba 13, waliosaliwa si kwa damu, haifai kuwa waliosaliwa. Ni aliyesaliwa. Tuko pamoja? Aliyesaliwa maana ni mmoja tunayejua alisaliwa ambapo mwanaume hakushiriki. Hakuna DNA ya mwanaume yoyote duniani alishiriki pale. Haleluya. Haleluya. So kuna neno kwenye mstari wa 10 na hapo, si kama imekaa sawa. Kuna mtu hapa hajaona. Ona. Narudia. Wakati wote unasoma Biblia kuanzia leo, wakati tu utasema Unajua ukisoma ona waliosaliwa si kwa damu. Unafaa uwe in your mind, kwenye dhamira yako kwamba hapa sizungumzii watu, ni aliyesaliwa. Ndio Biblia ya Sister Karo inatumia vizuri. Ni mtu mmoja, si waliosaliwa.
Nini shida ni?
Naona kunaweza kuwa na tatizo kwa wale wenye wanaangalia Kizungu.
Yeah.
Kuna hiyo neno wa. Huwa.
Neno wa tulisema hipo.
Exactly.
Neno wa hiyo tulisema hipo kwa asili na ndio tulisema kwa klipi ya kwanza.
I think venye umeeleza sasa, nimeelewa juu unajua ukisoma kwa ya tusome hata Kiswahili, hiyo verse 14, hiyo verse 13 I mean, huwa inakaa ni kama inaeleza verse 12.
Yeah.
Kulingana na venye tulikuwa tunaelewa hiyo verse 13 inakaa ni kama inaeleza 12.
Yeah. Yeah.
Maana nasema kwamba as many as received him. Alafu naendelea kusema to them.
Inakaa kama inaelezea basi ya.
Inaeleza ya kwamba wale ambao wameongelea kwa verse 12 walizaliwa aje.
True. Ati bas. Hapo umesema ndipo. Hapo tulikuwa tukisema hivyo.
I think inaelezea shida ni tulichukua kwa sababu verse 12 kuna watu wawili. Kuna yule ambaye anaaminiwa na kuna wale ambao wanaamini.
Yeah. Yeah.
Shida ni verse 13 tulifikiria inaelezea wale ambao wanaamini.
Yes.
Lakini verse 13 inaelezea yule ambaye aliaminiwa.
Yes.
Yeah, so
Si kama tunapata vile tunaelezewa. Hapo usipotoka hapo nakwambia ndio ngome sasa.
So I think tuseme hivi, verse 12 kwa namna ambavyo inaongelea kuna wale ambao wengi ambao wanaamini. Lakini sasa verse 13 inaongelea singular ambaye ni mmoja.
Kwa verse 12 kuna anaongelea watu wawili.
Tunaongelea watu wawili.
Sawa, wawili hapo kuna mmoja anaaminiwa.
So kwa verse 13 anaongelea mtu mmoja.
Hiyo haina watu.
Yes. Aha.
I think wakati uliopita pia ulituelezea kuna hilo neno uwezo.
Ndio tulikuwa tumefika hapo sasa. Sijataka kuanza kufasiri hilo before tufuke hapa.
Yani kulingana ulituguzia hao watu hawajafanyika watoto wa Mungu.
Ya nilikusia kidogo. Ya, bado hawajafanyika watoto wa Mungu exactly.
So inamaanisha verse 13 hawezi kuwa bado wamezaliwa.
Yes. Yeah.
So inamaanisha walipewa uwezo wa kuamini yule ambaye sasa yule ambaye walikuwa wamemwamini, huyo sasa ndio alizaliwa si kwa mapenzi ya yeah.
Yeah, privilege. Yeah. Yes. We, sinafikia maelezo mnaeleza inakaa sawa. Milton, umekwama. Inaitwa kituo cha hesabu. Mpaka kichwa, wale mnauza vitu nafikiria inafika mahali wakati mwingine hesabu inakonga mwamba. Unafanya hesabu ya kwanza unapata excess. Unafanya hesabu ya pili unapata loss. Sasa unajiuliza which is which. Na kama umeajiriwa kazi, masaa ya tajiri kuja kucollect hela ndio hiyo inakukimbisha. Unarudi tena kufanya excess inaongezeka zaidi. Sasa sio ile ulipata ya kwanza. Unafanya mara ya pili inapaki katikati. Sasa utaamuaje? Sasa hiyo jasho linakutoka. Huku unatarajia ngongongo tajiri anaingia aseme anataka mahesabu, na unajua akiwa hapo mkifanya mahesabu kimekuramba. Maana kama atakuwa akiona ukifanya mahesabu upate nyingi, atakuuliza kwa nini umepata nyingi? Ni swali. Umepata excess why? Kuna kehemu gani? Na ukipata chini anakuambia hii loss inabidi ufanye nini? Ukaramikie wewe.
Na hii Biblia hapa.
The Passion. Nasema verse 12, but those who embraced him and took hold of his name, he gave authority to become the children of God.
Authority.
So verse 13 anaweka vizuri. He was not born by the joining of human
He was, anazungumzia mtu mmoja. Si ndio? Yeah.
Or from natural means or by a man's desire, but he was born of God.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
He was born of God.
Bado kuna mtu hajaelewa mpaka hiyo. Kama hujaelewa mpaka hiyo basi hauko hapa. Hauja pay attention. Afadhali nikwame hapo.
Unajua kuna kusikia na kusikiliza. Hello? Umeshawahi jua kuna kusikia na kusikiliza? Haya. Mpaka kufikia leo, wangapi wameshawahi sikia sauti ya Mungu? Umeshawahi sikia sauti ya Mungu? Unajua kabisa huyu ni Mungu. Kama hujawahi sikia usiinue mkono, na kama umeshawahi sikia sauti ya Mungu ukasema hapa ni Mungu, inua mkono wako juu. Inueni, simameni. Simameni. Na wengine msisimame, mmekaa, sasa maana hata hamna uhakika. Haya. Wangapi hawa ni watatu kwa kanisa mzima ambao wameshaisikia sauti ya Mungu, wakajua ni Mungu. Kaeni. Haya, kama hujawahi sikia sauti ya Mungu, inua mkono wako juu. Hujawahi sikia sauti ya Mungu. Usiogope, inua tu mkono juu. Kama uko hapo uko na woshua kabisa, hujawahi sikia sauti ya Mungu. Haya, hapo sijapata mtu. Uko hapa hauna uhakika kama umeshawahi ama hujawahi, inua mkono juu. Hauna uhakika. Inueni mikono full. Kwani wengine mko wapi? Haya. Kama uko confused, yaani uko pale lakini uko confused.
Mimi niko na swali.
Ah, uliza.
Sauti ya nje kama hii yenye unatoa.
Mimi nimesema tu maana Mungu utegemei Mungu kwa kusikia sauti moja, si ndio? Si mimi niliuliza kama umeshaisikia sauti ya Mungu any means.
Basi mimi niko kwa group ya kwanza.
Si mnajua haya, sasa niwafafanulie tatu peke yake, niwaelezee tatu peke yake. Mungu anazungumza kupitia neno, si ndio? Wangapi wameokoka? Inua mkono juu. Uko sure? Uko sure umeokoka?
More than sure.
Ulisikia sauti ya nani?
Ya mhubiri.
Unajua neno la Mungu ni sauti yake. So ulisikia sauti ya nani? Na kwa nini hukuinua mkono? Si kwa hiyo. Sauti ya Mungu ni nyepesi, ni rahisi sana kiwango kwamba watu wa wanaipotelezea hiyo sauti. Yaani sauti ya Mungu ni rahisi kusikia kiasi kwamba watu wa wanapusilia mbali. Yaani anaona kama si sauti ya Mungu. Ni swali, wewe uliyeniambia hujawahi sikia sauti ya Mungu. Wewe uliokoka aje? Maana I'm very sure ulisikia sauti ya Mungu mpaka ukajua huyu ni Mungu na ukamwamini Mungu. Ama uliamini aje? Matthew, really? Uliinua mkono ama kuinua?
Nikasimama. Sasa sikuinua peke yake, nikasimama.
Haya, mnajua kuna ushahidi wa ndani. Inward witness. Mungu anazungumza kupitia inward witness. Unaweza fikiria ni wewe unawaza, kumbe ni Mungu anawaza kupitia wewe. Si tulisema hivyo? Tumeshaifundisha roho yako wakati ule. Mungu wakati mwingine unaanza kuwaza. Wazo linakuja pap. Shida ni kwamba wewe unaona ni mimi mwenyewe. Sasa nikufundishe kitu. Wakati wazo limekuja, ukitaka kujua ni sauti ya Mungu, unapima na nini? Neno lake. Sauti ikija, wazo limekuja, hujui ni la nani. Rudi kwenye neno la Mungu, linasemaje kuhusu kile ambacho kimekuja kwako. Neno la Mungu litakueleza kama ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya mwilini, sauti yako mwenyewe, ama ni ya kipepo. Haleluya. Pia kuna wangapi wao wanatafakari neno la Mungu? Bwana, kama mnatafakari basi Mungu anaongea na nyinyi kila siku. Mungu anaongea pia kupitia kutafakari. Wakati unatafakari neno la Mungu ndio Mungu anazungumza na wewe. Alafu uko tu hapa kabisa au leo mmeniweza. Huwa tunawacheka watu kwamba kuna mahali ukienda ukiwauliza wangapi wako na Roho Mtakatifu? Wengi hawainui. Uko na hakika kabisa umekaliwa na Roho. Utaona wawili kama vile tumeona leo.
Unajua mnanithibitisha kwamba hata hamna roho ila. Jackie.
Kuelewa vizuri.
Jackie. Hatuombei watu wokovu. Dada, wokovu unahubiriwa. Msamaha wa dhambi hatuombi. Tunahubiriwa, alafu tunapokea kwa imani. Tunakubaliana. Tuko pamoja. So maneno ninayohubiri hapa nikiwaambia kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alizikwa kwa ajili ya dhambi zetu. Akafufuka ili kwamba sasa sisi tuwe wenye haki, wale tutakao kuwa tumeamini katika ufufuo wake. Tunakuwa tumeondolewa dhambi. Haleluya. Jackie, hakuna maneno mengine. Na mara mingi hapa tunafundisha Injili. Wengi wanaofundisha hapa Injili huwa wakosi kutaja haya mambo. Si ndio? Tunayafundisha in any means kwamba Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka ili tuwe wenye haki. So kama unaamini, wewe hujawahi muona Kristo, si ndio? Lakini alikuwa mtu kama wewe tu, mtu wa kawaida. Kwa mtu wa kawaida duniani, mwanadamu mia kwa mia. Huyo mwanadamu akachukua dhambi za ulimwengu, akafa msalabani, akazikwa. Alipofufuka, alifufuka akitangaza Injili kwamba nimeshinda mauti, nimeshinda dhambi sasa. So wote wanaamini kwamba Kristo alifufuka, hayuko tena kaburini. Na alipofufuka alinihesabia haki kama nitaamini kwamba alikufa. Maana kama alikufa na akafufuka, basi mimi ni mshindi, sina dhambi tena. Haleluya. Hivyo peke yake umepata wokovu. Ukisubiria uitwe waambie njoo hapa, rudia nyuma yangu, mimi ni mwenye dhambi. Sasa Baba nakupokea, futa majina yangu. No. Wewe utakiri kwa mdomo lakini hauna ufahamu wa kile ambacho kilifanyika pale msalabani. Haleluya. Yesu alipokuwa akiteswa, hakuwa anateswa kwa ajili yake mwenyewe, aliteswa kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya. Can you pay attention to this? Pay attention. Msamaha tuombi, msamaha tunahubiriwa. Damu ya Yesu imetuosha dhambi zetu. Haleluya. Nasema damu ya Yesu moka imetuosha nini? Ha? Ha? Wengi wenye tu mko hapa wengi. Ukikosea dhamira inakushuhudianga tu, sasa mimi nimepoteza wokovu. Sasa hapa nafaa nimlilie Mungu tena nisamee. Inamaanisha kwamba bado maarifa ijakolea ndani yako. Nikikosea unajua hakuna mtu anakosea alafu anakosa kujua kwamba alikosea, si ndio? So wakati unakosea unamwangalia nani? Aliye na nguvu. Wewe mwenyewe huna nguvu, hauna uwezo, hauna damu yako ya kujitakasa. Unahitaji damu ya mtu mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Damu yake ilimwagika kwa ajili yetu sisi. Na damu ya Yesu kukaa ndani yetu ina symbolize kwamba tumekaliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu au maisha ya Mungu ndio tunayaita uhai. Huo ni uhai wa Mungu, uhai wa Kristo. Tunaita kwamba ni damu ya Yesu Kristo. Maana Biblia inasema uhai umo ndani ya damu. Haleluya. Mkimchinja mnyama, uhai wa mnyama uko wapi? Ndani ya yule damu yake. Haleluya. Haleluya. So neno damu ni lugha ya picha kuongelea uzima, kuongelea roho, kuongelea kitu kisichoonekana, kuongelea maisha, maisha. Ndio sababu ukiua watu, ukiwachinja, utasikia wakisema kwamba amemwaga damu ya watu. Manake ameondoa uhai wa watu. Mwaka ninakaa sawa. Utakuwa ajabu kama uko hapa bado hujaamini hizi habari. Habari njema za Mungu. Haleluya. Tulikuwa tumekewa mzigo mkubwa sana wa dhambi. Hakuna mwanadamu angeweza kujitoa. Tulihitaji mtu mmoja Ni Yesu Kristo pekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Twende pale verse 12. Soma sasa. Nisaidie kitambaa hapo tafadhali. Some verse 12 please. Hakuna msomaji. Hii mic ni mpya, inaweza leta challenge, mnakuwa karibu mnamwangalia. Inaweza leta challenge, amewakisha, machakisha. Anza soma. John chapter 1 verse 12.
1:12. 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hilo neno uwezo kwa King James ametumia neno gani? Simseme haraka wale wa King James. Sema kwa sauti.
Power.
So neno uwezo wa Kiswahili King James ametumia neno power, si ndio?
Power.
Power. Neno power kwa Kigiriki ni neno gani? Exousia. Exousia, so angalia maana zake exousia pale kwa Biblia yako. Ehe. Na privilege. Hilo neno privilege. Fursa. Neno exousia linazungumzia fursa ama right. Ile right. Umekubalika, right. You are right to be here. You are right to enter. You are right to be called the son of God. Hallelujah. Ama privilege. Ama ina maana ya haki. Haki. Ina maana ya haki. Umepewa haki ya kuingia. Umepewa haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Privilege, fursa. So neno exousia ambalo ni power, neno ukienda kwingine akitumia neno power si exousia. Inategemea na muktadha. Haleluya. Kuna kwingine ukisoma neno power utakuta neno la Kigiriki chake si exousia. Tuko Kuna dunamis, ndio? Yeah. Kuna neno power. Kwingine ni dunamis, kwingine ni exousia. Haleluya. Haleluya. Mimi najua shida but simple study. Wengi wakisoma namba 12 wanasoma hivi. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo, walipewa nguvu. Walipewa nguvu za kufanyika watoto wa Mungu. Walipewa fursa. Wote waliofanya nini? Waliomwamini Kristo akiwa mwilini, au hata wale ambao walikuwa wameshakufa, kina Ibrahimu, akina Daudi, walipewa fursa, privilege. Hello. Hello. Kuna neno VIB. VIB. B not for boy. Ile imesimama. Umeliona? Aliko kwa Biblia, lakini nakwambia liko kwa akili. Kuna neno VIB. Umeliona? Si kwa Biblia, nasema liko kwa akili.
VIP.
Unaliona kwa akili. Maanake
Very important people.
very important people ama person. Maanake ukienda kwenye sherehe ukavalishwa VIB, maanake nikishakuwa na VIB nimepewa fursa kwenda kukaa kwenye high table. Si kama unapata.
Yetu na baba hata si V pekee, ni VV.
Hey.
Ni very important.
Very, very, very important.
Very, very important.
Yaani hebu ona unatokea huko. Wengine wanapita tu. Alafu wewe ukifika